Wewe kama shabiki wa Simba umehudhuria, ni kipi ambacho kimekupa hamasa mpaka wewe siku ya leo kuhudhuria katika tukio kama hili?
Hamasa imenipa baada ya mwanangu Ali Kamwe kunipigia simu, mama, leo nina jambo langu, kwa hiyo nakuomba kwenye safari hii uwepo. Nikampokelea simu nikamuitikia, na kweli muda ulivyofika amenipigia simu, nikapanda Bolt nikaja mpaka kule, kweli akanichukua akanileta mpaka huku. Nimefurahi kwa kweli, nimeona historia, siyajui mambo hayo, lakini
Mama Bocco kuonekana kwenye matukio yote ya Simba na Yanga, hii kwako inaleta tafsiri gani?
nimeipenda tu kwa sababu nimeona kama historia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Je, kuna kitu ambacho kimebadilisha labda taswira yako ulivyokuwa unafikiri kuhusu hii documentary?
Nilikuwa sijaelewa kama hiyo dokumenti ikoje, unaona, lakini baada ya kuona nimefurahi kwa kweli na nimeiona nzuri, nimependa sana. Namshukuru Ali Kamwe mwanangu kuniita kuja kuiangalia, nimefurahi sana.
Vipi baada ya mwaliko huu wewe kwako haitokuletea madhara kama shabiki wa Simba?
Kuna siku
Kwani kwenye mwaliko huu nimekuja mimi, nimekuwa Yanga au nilisema nakuja kuja kubadilisha timu? Mimi nimekuja kama kwenye sherehe, nimealikwa, ina maana nimekuja kumsaidia mwanangu Ali Kamwe kwa kunipa heshima kubwa ya kuja hapa kuona. Nimekuja, lakini hakuna mtu ambaye atakayenisema kwamba eti kwa nini umeenda. Kwani kuja kwangu mimi ndo nimeharibu nini?
Haitoleta madhara kabisa kwenye
Hapana, kwa mimi ninavyoona, kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki na naeleweka.
bado hujabadilika. Bado hujabadilika.
Au wapi?
Pengine ni kitu gani ambacho umejifunza baada ya kuona hii documentary ambacho unaweza hata ukawashauri viongozi wa Simba?
Mimi kwa sababu sijui na sina mazoea nayo, sina undani nayo, kwa hiyo siwezi nikashauri kitu kwa sababu siielewi.
Kwa hamna chochote cha tofauti ambacho umekiona kikakupa faida?
Mimi nimeona tu ile story ya mipira kuanzia mwanzo ilivyokuwa inachezwa mpaka wanachukua ubingwa, kila kitu kile nimekipenda na ndo nilichokiona.
bado unaendelea kuwa sketa wa Ali Kamwe tu
Mimi nitakuwa sketa wake, si anataka kuoa mwanangu, nishamwambia mimi kwa sketa.
mpaka dakika ya mwisho.
Mwenyewe kasema mpaka baada ya miaka 2 ndo ataoa.
Unatamani
Vipi na nyie Simba tutarajie kufanya kitu kama hichi?
Hiyo mimi siwezi nikajua.
vipi siku
Siwezi nikajua, si mpaka niambiwe na viongozi wangu.
Wewe huoni kwamba mkiiga tukio kama hili itakuwa kidogo inaongeza ukubwa wa timu yenu na nyie?
Siwezi nikapanga mimi kwamba labda niseme sijui tufanye, sihusiki na jambo hilo.
Mama Bocco, turudi kwenye utani wa jadi. Jana mmefanya tamasha lakini inaonekana kwamba mmekosa MC. Kuna kipi ambacho unaweza ukakisema
MC wa nini?
kwa tamasha lenu? Kikeke.
MC wa kufanyaje? Wa kuimba mziki au wa kucheza?
Ambaye alikuwa anaratibu zoezi zima pale kama direct, kama MC ambaye alikuwa anazungumza kila kitu kwa utaratibu mzima.
Hiyo mimi sijui kwanza, kwa sababu kidogo nilikuwa nimepata kesto ligi. Kwa hiyo kilichoendelea sana pale, nilikuwepo
Uone chochote kinachoendelea?
ulikuwa unapata nini?
kesto ligi.
Ah?
Mimi nimeona magoli tu.
Bwana wewe.
Mchezaji gani sasa hivi katika usajili uliofanyika Simba anakuvutia zaidi?
Wananivutia wachezaji walioingia wageni, huyo Nana Ngoma na huyo Shamaru.
Mnajiona wapi kwenye ligi msimu huu?
Ligi msimu huu kwa mimi ninavyoona, huu msimu unaokuja ni wa kwetu.
Basi watani zenu wanasema usajili wenu wa kawaida sana, wachezaji wazee wengine wamenenepa.
Sio kweli huyo Miquissone, sio kweli. Usajili wetu ni mzuri na mimi naongea nina uhakika kwamba tunapita 2023 24.
Wanasema yule Miquissone kilo 100 hana kitu tena.
Sio kweli, hayo maneno tu.
Ha? Wewe.
Watu wanasubiria kuona kwamba jina litabadilika tena, sio Mama Bocco, itakuwa Mama Aziz Ki.
Hayo maneno tu. Sio kweli.
Hawezi kuwa Mama Aziz Ki.
Sio kweli. Yaani piga ua, sio kweli kabisa.
Basi Maboko wengine wanasema wanaweza kutafsiri kwamba kuja kwenye hili tukio ni kama vile Yanga wanakuvutavuta, baadaye uje uhamie Yanga rasmi sasa.
Sasa wanivute kwani mimi mwenyewe sielewi? Mimi mwenyewe najua, mimi mwenyewe nina akili. Atanivutaje mtu aniingize huko? Kashindwa Manara. Ataniweza Ali Kamwe kwa kuniambia ambia hivyo hivyo kwamba njoo Yanga, njoo huku sana tu.
Kashindwa Manara kwa lipi? Na alikuwa anakushawishi?
Wewe Manara huyu alikuwa anakuambia da uje Yanga. Sasa kwa nini ulikataa?
Neno moja kwa Yanga tumalizie Mama Bocco.
Lakini nimeshindwa.
Neno moja kwa Yanga.
Anawapongeza, naambia asanteni kwa kunialika kuja katika dokumenti.
Kuna jezi yako unapewa.
Hapana.
Feisal msimu uliopita alikuwa mchezaji wa Young Africans. Lingekuwa jambo la ajabu na jambo la hovyo kama klabu ikumbuke msimu wake wa kihistoria Alafu hujalitaja tukio la Feisal, tungeonekana watu wa ajabu sana. Ni mchezaji ambaye alikuwa muhimu kwenye kikosi chetu, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuondoka kwake kulikuwa kuna impact kwenye kikosi chetu. Mmewasikia wachezaji wenyewe walivyoongea, mmemsikia meneja alivyoelezea hali ya kambi ilivyokuwa. Ni ishara kwamba tulikava yale matukio yote muhimu. Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa wanatamani kusikia upande wa Young Africans, upande wa wachezaji wenzao kuhusu sakata la Feisal, leo wamejibiwa na wamesikia players wakiongea nini kilitokea wakati Feisal anaondoka.
Licha ya furaha yote nje, afisa habari unaonekana ulikuwa ukiumiza kichwa uje na nini ili kesho watu wakuelewe kwenye masuala mbalimbali ya Young Africans. Kiasi gani ilikupa muda ama nguvu kutumia ili kuweza kukamilisha jambo hili?
Ilikuwa ngumu kwenye utekelezaji wake kwa sababu lazima kufanya kazi usiku na mchana kuweza kuitimiza. Nakumbuka documentary hii pia kwenye final yake iliingia pia kwenye ile wiki ya wananchi kama mnakumbuka. Watu wengi wakasema afisa habari haionekani, promotion imekuwa ndogo na nini, lakini nafikiri wanaweza wakaona tulikuwa tuna vitu vingi tunavifanya kwa wakati mmoja. Kazini mchana unakuwa kazini, usiku unakuwa kwenye issue ya kisha documentary inakwenda kukamilika. Kwa hiyo ni wiki ambayo kwa kwenye final production yake ikatuchukua muda mwingi, wakati mwingi kuweza kuiandaa, na ninaamini ugumu ulikuwa pale, lakini kwenye idea tunao viongozi ambao ni wabunifu walikuwa wanatugea mawazo, tunao wadau tofauti tofauti ambao walikuwa wanatugea mawazo, na tunaamini tumefanya kitu kizuri ambacho kitakwenda kuingia kwenye historia ya klabu yetu.
Mpaka hivi sasa unadhani ni kwa asilimia ngapi umetimiza ama mmetimiza ile haja ya mashabiki kujua yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwa kambi kwa msimu wa 2022/23?
Mimi hapa sitaki kujipakulia minyama, ndio maana nimewaita wa ndugu zangu waandishi wa habari, wako hapa wachambuzi nguli, wako wadau mbalimbali, yuko MAMA BOCCO hapa. Mimi ili kazi yangu niipime, nitaanza kupata maoni yenu. Nataka kesho nione watu wakiamka wanaandika, nisikie maoni tofauti tofauti. Sitaki kuamini kwamba tumepatia kwa 100%. Naamini ni kazi iliyofanywa na binadamu, kwa hiyo kuna mahala pa kuimprove. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, toeni maoni yenu, yawe maoni ambayo kwa next season yaweze sio tu kutusaidia sisi, lakini hata klabu nyingine zitaka kuandaa documentary zione wapi tunaweza kuanzia kwa maoni ambayo mtakatoa. Kwa hiyo mimi siwezi kuipima kazi yangu mwenyewe, nitasubiri maoni ya Watanzania, maoni yenu waandishi, tuweze kujua tumefanya kazi nzuri kwa kiwango kipi.
Ni jambo ambalo litakuwa endelevu.
Bila shaka ni jambo litakuwa endelevu, na tayari rais wetu ametuambia msimu unaokuja pia, bila kujali nini kitatokea, tutengeneze documentary nyingine. Unajua watu wana perception kwamba documentary ni kwa ajili ya mafanikio tu. Sisi tumeanzia kwa sababu ilikuwa msimu wetu wa mafanikio, lakini sasa hivi nimewambia ukienda Netflix kuna documentary ya Sunderland Till I Die. Hawakuwa wanachukua kombe ile documentary ile, ilikuwa ni documentary ambayo wameshuka daraja. Kwa hiyo na hata ukitazama sio kwamba walishuka daraja wakapanda daraja, walishuka daraja wakashuka tena daraja kwenye ile documentary. Kwa hiyo documentary is not about achievement, it's about day to day activities za club ambazo wanachama mara nyingi wanazimiss kukiona, hata nyinyi waandishi kuna moment na miss kuzisikia kwa club. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakwenda kuwafungulia vitu vingi na vinatoa elimu kubwa pia kwa mashabiki wetu.
Kikosi cha Yanga sasa kipo Tanga. Nyinyi maandalizi